Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha alkafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair. Ya Fattahu ya Alimu wa bika nasta'inu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiatillahi taala tunaendelea na somo letu la HUKUMU ZA TAJWEED, na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi. Na katika somo lililopita tulikuwa tumekamilisha mada ambayo ilikuwa ni refu sana, almududi, mada ambayo ilikuwa inaelezea mada, tukajua ni nini na tukajua vigawanyiko vyake na tukaleta uchambuzi wake, ufafanuzi wake, kuzijua maana yake na namna zake. Leo bimashiatillahi taala tuko katika mwendelezo katika fasulu nyingine fi ahkami rai, kipambanuzi kinachoelezea hukumu ya re. Herufi ya re ina hukumu mbalimbali. Kwa hiyo leo bimashiatillahi taala tutajua re hukumu zake. Kama ilivyo kawaida, kitabu chetu kimekuja katika mpango wa maswali na majawabu. Sin swali: kam halatan lirai, kuna hali ngapi katika re? Au kutokana na re, herufi ya re ina hali ngapi? Jim jawabu: laha thalathu halati, hiyo re ina hali tatu. Thalathu halati, ina hali tatu. Anasema atafkhimu, hali ya kwanza tafkhimu, kuifanya kuwa nzito. Wa tarqiqu, na hali ya pili ni tarqiqi, kuifanya kuwa nyepesi. Wajawazul liwajhaini, na kuileta kuruhusiwa katika hizi wajihi mbili, bimaana kuileta hali ya kati na kati, bimaana ndio hizo hali tatu. Maanake kuna hali nzito na kuna hali nyepesi na kuruhusiwa katika baina ya hizo wajihi mbili, hizo sura mbili, maanake uzito na uwepesi. Sin swali: ma hiya rau almukhaffamu almufakhamu, ni ipi re iliyokuwa nzito? Almukhaffamu almufakhamu bimaana almufakhamatu. Ili neno almufakhamatu ni asili yake ile hapo katika tafkhimu, kwamba ni ipi re ambayo ni nzito. Ma hiya rau almufakhamatu, ni ipi re ambayo ni nzito? Jim jawabu: hiya rau lati, nayo ni re ambayo takunu maftuhata, inakuwa ina fatha au madhmumata au ina dhamma, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyokuja katika kauli ya Allah mtukufu inayosema rabbana atina rabbana atina. Nisame leo kifua changu hakiko vizuri. Wa hadha alladhi ruziquna, ayo hizo ni aya.
Hapo ni aya mbili zimechanganya. Hiyo rabbana atina imeishia hapo. Kwa hiyo hapo kama ilivyokuja katika rabbana atina fi dunya, manake hasana, inaendelea huko. Wa hadha alladhi, na hiyo aya nyingine, hadha alladhi ruziqna, hapo ruziqna min qabl. Kwa hiyo hizo ni aya mbili, vipande vya aya mbili tofauti, ambavyo moja rabbana kakuonyesha rau ikiwa maftuhatan, ina fatha, na pili alipokuja pale ruziqna, maana yake amekuonyesha rau madhmumatan, imekuwa na irab ya dhamma. Wakadha, na hivyo idha sukinat wa kana ma qablaha madhmuma, na pindi ikiwa ina sukuni yore, pia hukumu ya kuisoma ikiwa nzito, ikiwa re ina sukuni, wakana ma qablaha, na ikawa kabla ile herufi iliyokuwa kabla hiyo re madhmuman, ina dhamma, au maftuhan, au ina irabu ya fatha, tufakhamu, utaifanya kuwa nzito au ufanywa kuwa nzito, hiyo re inakuwa nzito. Waidha, na pindi, waidha kanat sakinatan, na ikiwa hiyo re ina sukuni sehemu nyingine, re ikiwa na sukuni, wakana alharfu alladhi qablaha, na herufi iliyokuja kabla yake maksuran, ina kasri, wa kasratuhu aridhata, na kasra yake ni ile iliyozuka, sio kasra ya asili. Mithalu dhalika, mfano wake ni kama hapo irji'u ila abikum, irji'u, irji'u, irji'u. Hapo kasra katika alifu hapo ni ya kukadiria, kwa sababu hiyo ni sukuni hapo, kwa sababu zimekutana sukuni mbili hapo, alifu na kuna re pia na sukuni. Kwa hiyo hapo inakadiriwa, kwa sababu herufi inayofuata baada ya re ina kasri. Ingekuwa ina dhamma, ingekuwa hiyo alifu ya nyuma hapo ingekadiriwa dhamma kabla ya re, lakini kwa kuwa baada ya re herufi inayofuata ina kasri, basi inakadiriwa alifu hapo inatiwa kasri. Kwa kasri yake hapo ni ya kuzuka, sio ya asili. Kwa hiyo inakuwa irji'u, irji'u, kwa re hapo inakuwa nzito, irji'u ila abikum. Wakadha, na vivyo ndivyo itakavyokuwa, tufakhamu, ufanywa kuwa nzito. Hiyo re hapo nyuma inafanywa kuwa nzito. Kwa sababu gani? Imezukiwa na kasri ambayo sio ya asili. Idha kanat sakinatan, na ikiwa hiyo re ina sukuni, wa kanat kasratu, na pia ikawa kasra, ikawa na kasra harfu alladhi, herufi ambayo kablaha, kabla yake, asliyata, ni ya asili. Yeah. Idha kanat sakinatan, pindi ikiwa re ina sukuni, wa kanat kasratu harfu alladhi qablaha asliyata, na kukawa kuna ile herufi ya kabla ya re ina kasri ya asili. Wa kana ba'daha harfu min hurufi isti'ala, isti'lau, na ikawa baada ya hiyo re kuna herufi miongoni mwa herufi za isti'lau. Isti'lau katika sifa za herufi tumesoma huko nyuma zile, au kitabu hichi manake tutakuta mbele sole sifa za herufi tutakuta mbele katika kuzitaja hizo isti'lau, herufi za istilau, ambapo herufi za kuinua katika kutamka. Anasema nahnu, mfano tujue hapo qirtasin, toe ni katika herufi za isti'lau. Kwa hiyo re hapo Itakuwa nzito. Qirtasin au mirsad au firqatu au firqati, firqati, hapo re inakuwa nzito. Wama ashbaha dhalika, na mfano unaofanana na hivyo, pindi utakapokutana na hizo rau ambazo ziko katika, yani re, alfu ya mwanzo iliyotangulia irabu yake ni kasri ya asiri, na baada ya re kukaa kuna herufi za istilau, basi hapo nayo itakuwa nini? Re hukumu yake ni nzito. Kwa rejea vizuri kulisikiza somo vizuri ili uelewe na ufanye mazoezi kwa kupitia katika Qur'ani kuangalia hizo re zinavyokuja. Basi kwa masharti haya yaliyoelezwa hapo, basi utakavyoiona imekuja ikatanguliwa ikawa re kama ilivyoelezwa hapo, ikawa re kwanza kiasili moja kwa moja, ikawa re ina irabu ya fatha au irabu ya dhamma, yenyewe inakuwa ni nzito maana na, au ikawa re imetanguliwa na kasri, yani re yenyewe ikawa na sukuni, lakini ikawa inatanguliwa na kasri ya kuzuka, re inakuwa nzito. Umeona bana, na mengine yote katika ambapo tumeelezea hapo. Cha muhimu ni kuzingatia darasa, maana kama jambo kama somo hujalielewa, basi rudisha nyuma, anza tena kusikiliza vizuri, na pale unaposikia kwenye kila sehemu, basi ni vyema ukiwezekana ufunue katika Qur'ani, utafute zile sehemu ili uweze kuzihakikisha, kujiridhisha. Pale ndo kitu kinakuwa kinaingia zaidi katika kuweka umakini. Inshallah.